Lakini pamoja na hao watoto wangu, ninao watoto wengine wakubwa, naomba wasimame. Jeni na bwana yake, na Msifu na bwana yake, Neema na wengine, naomba muje hapa kwa dakika moja. Fadhili the same. Hawa wanaokuja wametokea mbali, wametokea Geita, wametokea Mwanza, wametokea Musoma. Fadhili na Faraja mnadaiwa na hawa. Chochote kinachotokea kwa hawa mnawajibika kufika kufanya.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mnawajibika kufika na kufanya. Lolote linalotokea mnatakiwa mjumuike pamoja nao. Hayo ni maneno ambayo nayasema kwa dhati kabisa. Kama wao unavyowaona hapa ni vijana ambao wewe umeingia kwenye jukumu la hawa, umeingia kwenye kundi la hawa. Chochote kinachotokea kwako, kinachotokea kwa Mr. Karumanga, kwa Mr. John, naomba muwe pamoja nao. Sitaki kurudia, nachosema ni hicho, na ni utaratibu ambao upo kwenye familia yangu. Bwana Emili, naomba tuwe pamoja kwa lolote linalotokea kwako, kwa lolote linalotokea kwangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Karibuni sana, karibuni sana. Niko Mwanza, nyumbani ni Musoma. Karibuni sana Mwanza, Musoma. MC, asante. Mama, naomba usimame kwa ridhaa yangu, wasalimie watu.
Asante mzee wangu, huyu ndio kitinda mimba wangu wa sasa, maana wameshaenda wote, wameolewa. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuniheshimisha Faraja na hata wakubwa zake pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na uendelee hivyo hivyo kama jinsi ulivyoona wenzio naishi na wenzao, na wewe ushike mlolongo huo huo, upendo usisahau.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tabasamu ni kanuni ya Mkristo. Karibuni sana wageni waalikwa, wa bwana na mabibi, vijana, marafiki zako wote nawakaribisha, wakwelima wangu wote nawakaribisha. Bado nina binti wawili, karibuni sana, ambaye anahitaji. Asanteni sana.
Ngoja kwanza mama, hao mabinti wawili waliobakia wako wapi? Nani na nani? Ehe.
Mwingine yuko hapa anaitwa Neema, mwingine yuko shule anaitwa Jennifer, lakini huyo bado mdogo la saba.
Haya, Neema yuko wapi Neema?
Upendeleo Neema, karibu.
MC Kato Kisha baby.